Mimi hapa nilikuwa tu nimevaa kanga ya hapa kwa sababu si niko ndani kwangu na mume wangu. Kwa hiyo nilikuwa nimevaa tu kanga ya hapa kifuani. Ehe, hivyo. Kilikuja kijitu, yani sijui nikuelekeze vipi, kijitu kifupi kifupi yani vile.
Wahenga walisema mwenda pole hajikwai, lakini kwa mwanadada huyu anaweza akasema kauli hii haina umuhimu kwake. Ni stori ya mwanadada ambaye alikuwa anatafuta mchumba. Tukapiga naye stori, tukafahamu mawili matatu kwa nini anatafuta mchumba. Tulikuwekea hapo mwanzo, unaweza ukarudi video za nyuma ukatazama wewe mwenyewe. Na pia tukaja kupiga naye story tukafahamu kwamba akatujulisha kwamba ameshafanikiwa kupata mchumba na akatutangazia kwamba ndoa yake inafungwa siku za karibuni. Imekuwaje mpaka sasa hivi yuko hivi, atatusimulia yeye mwenyewe. Na kama ni mara yako ya kwanza, basi hakikisha chini ya video hii hayo maandishi mekundu au meusi yaandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo, kisha unabonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata update zetu zote ambazo tunakuwekea hapa hapa kila siku. Tutangulize pole au tukupe hongera?
Asante, tuseme uanze na pole.
Kweli.
Ndiyo.
Ulitupa tulifanya na wewe kipindi kwa mara ya kwanza, ukatafuta mchumba ukafanikiwa kumpata na ukatangazia kwamba swala zima la ndoa linafanyika siku za karibuni. Imekuwaje tunakuona tena upo nyumbani kwenu?
Nilipata mchumba, bahati nzuri tukafunga ndoa na nikatoka nikafika hadi kwa mume wangu, ila nimekutana na changamoto tofauti tofauti ndizo ambazo zilizonifanya mpaka leo hii niko nyumbani kwetu. Changamoto ambavyo vitu sikuvitarajia.
Kwa ndoa ulivyotuambia kwamba imefungwa, maana ulifanikiwa kweli kufunga ile ndoa?
Nilifanikiwa kufunga ndoa, toka tufunge ndoa mpaka sasa tuna wiki na siku 3 tuseme. Yaani tuseme siku 10.
Ndoa ilifanyika huku huku nyumbani kwenu au ilienda kufanyika upande wa mume?
Ndoa ilifanyika kwetu, yani shughuli ilifanyika kwetu, walikuja kiumeni, walikuja kunichukua na akanipeleka huku kwao, tukafika hadi kwa wazazi wao huko Uzalamuni. Tulivyotoka hapa tulilala siku moja, ndipo tukarudi nyumbani kwetu kwa mwanamume.
Ulijisikiaje kwa mara ya kwanza unaingia kwenye shera na kuwa mke wa mtu fulani?
Nilijisikia furaha sana kwa sababu ndo kitu nilichokuwa nakitarajia. Kwa hiyo nilifurahi na nilishukuru kiukweli. Ila ndo hivyo, mipango sio matumizi, nilichokitegemea na nilichokikuta vitu viwili tofauti.
Tupe story kidogo, ilikuwaje baada ya ndoa?
Ile siku ya ndoa nilipolala kule kwa wakwe zangu, walinipokea kwanza, nashukuru. Walinipokea vizuri, wakanihudumia vizuri mpaka kesho yake. Mwanaume akasema tena hatuwezi kulala. Mimi nikajua labda tunaweza tukalala hata siku 7 nzima pale, lakini mwanaume akasema kwamba hatutaweza kulala pale siku 7 nzima. Kwa hiyo tukarudi wapi? Nyumbani kwake. Nyumbani kwake ni Dar es Salaam. Dar es Salaam tulifika Dar es Salaam. Nilipofika Dar es Salaam nimekuta ana nyumba kubwa. Kwa pale tuseme, yani ni mtu ambaye kwa pale kwenye nyumba ile haishi na mtu yoyote. Ushaona ehe. Kwa hiyo tulivyofika kule kwa siku ile ya kwanza kufika kwenye ile nyumba, kusema kweli nilienjoy, nilifurahi. Siku ya pili pia, siku ya tatu ndo mume akaniomba kwamba anaomba kuongea na wewe na majambo yangu mawili matatu, nataka tusemezane, tuelewane. Nikamwambia sawa, ongea mume wangu, kwa sababu mimi ni wako na nimefika hapa kwa ajili yako, kwa hiyo siwezi kukupinga au kutokuacha kukusikiliza.
Nyumbani pale ambapo ulipofikia, maanake ulikuwa wewe na mume wako tu au kulikuwa na watu wengine?
Pia ni pale sikukuta, yaani kwa siku tulofika nilikuta watu tu ambao walijua kutupokea sisi, lakini nilifika jioni wakaondoka. Kwa maana ni mume wangu nilimuuliza kwamba hapa hapaishi na mtoto, akasema kwamba ni hapana, yani ni nyumba yangu nilikuwa nimepangisha baada ya kukupata wewe, nikaona nitoe wapangaji ndio wewe uje ukae uangalie nyumba yako. Kuona kweli kwa ile siku tumelala tukiwa wawili mpaka kesho yake tena vile vile tukiwa vile vile wawili.
Sikuona mtu mwingine. Kwa hiyo tuseme kwamba kama ni kweli alikuwa amepangisha sijajua, lakini kwa maono yani sijajua kama kulikuwa kuna wapangaji kwa kweli. Lakini kwa madai yake kwamba anasema alikuwa amepangisha. Hivyo kwa hiyo tukaanza maisha yetu, ndo siku ya ngapi ndo akaniambia kwamba anahitaji kuongea na mimi. Na mimi kweli nikamuitikia, nikamkubalia, tukapata muda. Akaniambia mimi nina mambo yangu ya kimaisha ndo ambayo yananifanya naendelea kimaisha yangu, ila nilikuwa nahitaji msaada na nimeangalia msaada wangu ni nani? Ni wewe. Ulivyotangaza kwamba unahitaji mume, mimi nilitazama, nilikuangalia, nikatazama nyota yako, nikaona jina lako Mwanakombo na jina langu vinashabiana, tukiwa wote nyota zetu zinaendana nyota, kwa hiyo mambo yetu yatakuwa yanaenda sawa tu. Mimi nikamwambia mambo gani? Sijakuelewa. Akanambia mambo yetu ya kimaisha, mimi nataka nikuelekeze vitu vingi. Mimi ni mtu mkubwa. Nikamwambia mimi ndio nafahamu kama wewe ni mtu mkubwa. Akaniambia sio mtu mkubwa kwa unavyozani hivyo. Mimi ni mtu mkubwa, kuna mambo yangu ambayo nayafanya, kwa hiyo naomba nikuelekeze.
Hiyo ilikuwa ni siku ya ngapi manake baada ya kutoka kufika kwenye hiyo nyumba?
Toka tufike kwenye hiyo nyumba ni siku ya tatu kwenye hiyo nyumba, yaani kwenye ndoa siku ya 4, kwenye hiyo nyumba siku ya tatu.
Na wakati huo mlikuwa mshafanya jambo lolote la faragha? Maana nakumbuka ulituambia wewe hujawahi kufanya.
Kwa sababu si mume wangu tayari tushalalishwa.
Siku ya tatu.
Siku ya tatu ndo akaniambia, mimi nilivyosikia kwamba wewe yani huko ulivyosema kwamba yani haikuwahi kukutana na mtu yoyote. Kwa hiyo nikasema ile haukuwahi ndo nilichokuwa nakihitaji kile. Kwa hiyo kumbe alikuwa ananihitaji mimi kutokana mimi sikuwa vile, yani nilikuwa binti tuseme, ndo alikuwa anahitaji. Kwa hiyo nilivyoongea naye ndo akaniambia kwamba yeye ana mambo yake yanayomsaidia kupata riziki na mengine kibiashara na mengine yani kimambo mambo mengi tu ambayo hata siwezi kuelezea nikayamaliza. Na yale mambo yanahitaji msaada peke yake yeye hawezi. Hayo mambo mke wake mkubwa alitakiwa amweke mke wake mkubwa, lakini mke wake mkubwa nyota zake zimepishana, ila mimi hapa nyota zetu zinafanyaje? Zinaendana. Mimi nikamwambia hebu nielekeze mambo gani? Akaniambia siwezi kuelekeza. Kwa nini? Kwa mdomo. Ushanielewa? Kwa natakiwa nikuelekeze kwa vitendo. Nikamwambia basi sawa, naomba fanyaje? Naomba unielekeze.
Hivi bi mkubwa ulimkuta alikuwa na watoto wangapi?
Mke wake mkubwa watoto wake wawili.
Mke mkubwa.
Ila sijawahi kumuona. Sio kama nilimkuta bali nishawahi kumuona, sijawahi kumuona.
Alikuhadisia tu.
Shaona
Au inaonekana hakudhidhia wewe kuolewa mke wa pili.
mke mkubwa. Sifahamu kama hata kama anajua, ila mume aliniambia anafahamu. Ila kwa hiyo sijajua, maana wanaume wengi si mnakuwaga mnaficha vitu kama hivyo. Kwa hiyo sikujua kama alimjuza mkewe au hakumjuza. Lakini ni hivyo kwamba akanipeleka kwenye iko chumba kimoja. Kwenye iko chumba amefungua mwenyewe, tumeingia, akaniambia wewe ingia.
Kwenye hiyo nyumba ambayo mlikuwa mnakaa, alofukuza wapangaji.
Hiyo nyumba anaosema alifukuza wapangaji. Akanambia ingia, nimeingia. Nimeingia nimekuta vitu kama mfano wa mganga wa kienyeji, mganga wa jadi tuseme. Nimekuta vitu kama hivyo kama mganga wa jadi tuseme. Kwa hiyo nilivyofika pale nikamwambia, kumbe wewe ni mganga, mbona hukunitaarifu? Akaniambia kwamba mimi hapana, sio mganga. Ila nina mambo yangu tu mwenyewe na ndo naomba uyapokee. Nikamwambia mambo gani sasa, mbona kama unanitisha kama unasema wewe sio mganga? Lakini chumbani kuna mashuka mekundu, meusi na meupe. Yote haya yanafuata nini? Akaniambia ndio maana nimekwambia nitafanyaje? Nitakuelekeza. Kwa hiyo wewe tulia na humu ndani kwanza hutakiwi makelele. Nyamaza. Mimi nikanyamaza. Kunyamaza, akaniambia kaa chini. Nilitandikwa kuna mkeka tu pale, nikakaa chini. Kukaa chini akachukua kitu kama kijichungu. Alivyochukua kama kijichungu akanipa. Akanambia hebu shikilia hichi. Nikashikilia kile kama kijichungu.
Nilivyokishikilia hivi nikawa natetemeka, namwambia hiki ni nini? Hiki ni nini? Ananiambia wewe tulia, afu tena nyamaza usiongee. Akaanza akaita kwa nguvu, Wakulungwa, Wakulungwa pale.
Ndani ya hicho chumba sasa.
Hapo tukiwa mimi na yeye tu.
Ilikuwa ni muda gani? Asubuhi, mchana, jioni au asubuhi kabisa?
Ilikuwa asubuhi. Asubuhi. Akaita Wakulungwa, Wakulungwa. Sasa mimi nikaa nashangaa Wakulungwa ni nini? Nikabaki tu, Mungu wangu naomba nini? Naomba unisaidie. Wakulungwa, Wakulungwa. Akaongea Kijilugha, sijui imwana awile, sijui awike, sijui imwana awike, sijui awile, muuze, sijui muuze, mumlole. Yani sijaelewa vitu alivyoviongea. Yani nabahatisha bahatisha tu. Kweli baada ya dakika ngapi? Baada ya dakika ngapi nikasikia tu kusikia huu. Nikamuuliza kwani kuna shida gani? Mbona kama asifanyeje? Mimi sielewi. Akanambia wewe hamna shida, tulia uone kitakachoendelea. Sawa, nikatulia. Kutulia mimi hapo sioni watu. Yeye akaanza kuongea. Karibuni, nimekuleteni yule mtu, ndo huyu hapa. Je, mimi nilimuona anafaa. Je, swali kwenu anafaa? Na mbona hamjitokezi?
Wakati umeingia kwenye hicho chumba mpo wawili, ulikuwa umevaaje?
Mimi hapa nilikuwa tu nimevaa kanga ya hapa kwa sababu si niko ndani kwangu na mume wangu. Kwa hiyo nilikuwa nimevaa tu kanga ya hapa kifuani. Ehe, hivyo. Ila kichwani tu ndo nilikuwa na kilemba cheusi.
Alikuvisha yeye mwenyewe, alikuwa ni cha kwako tu binafsi?
Kilemba cheusi ni cha kwangu binafsi kwa sababu binti ukitoka kuolewa si unafunga kile kilemba cheusi ndani ya siku 7 au 14. Kwa hiyo nilifunga kile. Basi mimi nikamwambia sasa mbona unaongea na watu ambao mimi sifanyaje siwaoni? Akasemaje? Yeye akasema nyamaza, sema kwamba nyamaza. Akawaambia wale watu wakulu anataka kuwaona mwana. Nikasikia tu sauti inajibu. Bado moyoni mwake hajafanyaje? Hajaridhia. Kwa hiyo hawezi kutuona kwanza, bado moyoni mwake hajatupokea. Inabidi kwanza atupokee kwenye moyo wake, na sisi ndo tufanyaje? Tulizike. Na sisi ndo tujitokeze atuone, tuwe tumeliziana.
Yaani kwamba wewe uko bado una hofu.
Yaani kwa wao wamejua kama mimi sijawalizia, yani sijawakubali bado. Navyohisi kwa maelezo walivyosema kwamba sijui sijawakubali, kwa mpaka niwakubali na wao ndo wafanye wajitokeze na mimi nifanyeje? Niwaone. Yeye akasema sawa, akamwambia basi inabidi ongea naye vizuri umuelekeze.
Yaani aongee na wewe sasa.
Ongea naye vizuri inabidi umuelekeze. Basi mimi nikamwambia kwani kuna nini au kuna kitu gani cha kuelekeza? Mume wangu akaniambia hebu subiri. Aya, mara baadaye mimi nikasikia tena fyu. Kumbe wale watu wamefanyaje? Ndio wameondoka. Kuondoka mume wangu akaniambia tutoke nje. Nikamwambia tunatoka nje.
Au wao walivyokuwa wanaongea, maana walikuwa wanaongea tu sauti ya yaani hivi tu kwenye chumba hilo, au walikuwa wanatumia sauti ya mume wako?
Yaani sauti mimi ile sauti sijajua ni ya nani, lakini kama sauti ya kiume na yenye mawimbi fulani
Alikuwa anatoka, yani alikuwa anatoka kwa mume wako, kwani kama hivi anaongea anabadilisha sauti, alikuwa anatoka tu kwenye hilo jumba tu hilo.
kwenye hilo jumba tu.
Nikajua kama ile kuna unakuta ameenda kwa mganga anapandisha sio analeta majini afu yeye anaanza kuongea kwa niaba ya majini. Alikuwa ni sauti umo kwenye hilo chumba.
Yaani hiyo sauti inatoka na wakinyamaza mume wangu naye anajibu.
Okay.
Inatoka mume wangu wakinyamaza mume wangu naye anajibu.
Mtazamaji, tunaendelea kupiga story na mwanadada. Kama unamkumbuka, tulikaga kisa chake cha kwamba anatafuta mchumba na akafanikiwa kumpata, lakini inaonekana kwamba mchumba huyo hakuwa riziki yake. Tunaendelea kupiga naye story. Nikumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza, basi hakikisha chini ya video hii hapa hayo maandishi mekundu ama meusi yaandikwa subscribe, unabonyeza hapo, kisha unabonyeza alama kengele ili uendelee kupata update zetu zote ambazo tunakuwekea hapa hapa kila siku. Wanakwambia, wamemwambia kwamba aongee na wewe, ikawaje?
Tukarudi, tukatoka mle kwenye chumba tukarudi. Kurudi mimi nikaanza kumwambia naomba uniambie kuna nini? Maana mimi naogopa, moyo wangu hauna nini? Hauna amani. Akanambia mimi nimekwambia nitaongea na wewe na wewe kuwa na amani. Maana leo ushakuwa mke wangu.
Mimi hapa ndo mume wako, kwa hiyo kuwa na amani, siwezi kufanya chochote kibaya, ila imadi tu ukubaliane na mimi.
Pole.
Kama hutaweza kukubaliana na mimi, sitaweza kufanyaje? Yani hatutaweza kufika kuwafikiana. Na pili, mimi kawaida yangu najua kuoa. Sijui kuacha. Mimi nika bado unaniweka kwenye nini? Unaniweka kwenye mabano, mimi sijui chochote. Na kuomba tafadhali nielekeze ni nini. Mimi naogopa, mimi sijawahi kukutana mambo kama haya ajabu ajabu. Ndo akaniambia wewe ndo nishakuelewa, ndo hivyo. Leo fanya mambo yako, baadaye usiku ndo tutaongea. Kweli kwa siku ile nikaacha, lakini mimi nikiwa na wasiwasi, ila mwanaume akaondoka akaniacha mimi ndani, akaenda kufanya mambo yake anajua mwenyewe. Alivyoenda, alivyokuja kurudi, tumepika chakula, tumekula. Naomba mume wangu hebu niambie ni nini, akaniambia wewe nyamaza. Imefika usiku mume wangu akaenda akaingia kwenye kile chumba, nikawa nasikia kama manyanga manyanga sijui nini. Nafsi yangu ikasema hapana, usimfuatilie. Nikasema sitaki kumfuatilia, sijamfuatiliza. Siku ya pili tena hivyo hivyo. Siku ya tatu ndo akaniambia sasa, umeniona siku hizi mbili zote naingia kwenye kile chumba na natoka nikiwa mzima. Je, moyo wako ushakubali au la? Nikamwambia mimi moyo wangu haujakubali kwa sababu sijui nini unafanya. Akaniambia kiukweli mimi yani na shiriki na tuseme chuma ulete, nawapa watu chuma ulete. Mimi huyo huyo nachukua misukule, ila misukule yangu sijaiweka hapa, kuna sehemu nafanyaje na ihifadhi. Mimi huyo huyo yani na uwezo hata kuweka vile ajali barabarani, na uwezo wa kuweka nini, yani vitu kibao na uwezo wa kufanya. Ila hivyo vitu vyote ninavyovifanya vinaniingizia nini? Pesa. Na ndio maana mimi natoka tu na kurudi, lakini sio kwamba ninavyotoka naenda kufanya kazi au nini, ila nawafaza tu watu ambao wasijue nini kazi zangu. Mtu ajue mimi natoka na kurudi, ajue labda mimi naenda wapi kazini, lakini kumbe mimi na mambo yangu. Mimi nikamwambia mimi mbona sikujua hilo, na kwa nini unafanya hayo mambo ya kishetani? Kwa sababu huo ni nini? Ni ushetani. Kwa nini unafanya mambo ya kishetani? Akaniambia huo sio ushetani, kwa sababu katika dunia hii kila mtu anavyotafuta pesa, kila mtu anavyotafuta mali, anatafuta kwa njia yake. Na ukisema eti uishi tu hivi hivi, unaweza kuja kufa ukawa nini? Lofa. Ushanielewa? Unaweza ukawa lofa. Kwa hiyo hapa jinsi ya kutafuta hela ni kuna utafutaji tofauti tofauti. Kwa hiyo utafutaji wangu mimi ni tofauti pia. Lakini mandhari mimi nafanya mambo yangu, lakini riziki napata na maisha yanaenda, mke wangu anakula kama wewe hivyo unaona unakula toka ufike hapa hujawahi kulia njaa, watoto wangu wanasoma, basi ujue ndio hivyo.
Kwa kiufupi nataka kusema alikuwa ni mganga.
Yaani mimi sijaelewa kama ni mganga au mchawi.
Kwani ulivyokaa toka hizo siku chache ambazo ulibahatika kukaa pale, haukufanikiwa kuona labda watu wanakuja yani kuhitaji huduma?
Hapana. Hapana. Yaani sijawahi kuona mtu akija kuhitaji huduma wala zaidi tu ya kwenye simu. Yaani kwenye simu naweza kaongea na mtu tena kama watu wenyewe, yaani ni mtu ambaye anawajulisha watu kwamba nimepata sijui nini nini. Sasa mpaka kuna muda nahisi, nilikuwa nahisi nimepata hiyo au ni mimi ndo nimepatikana, mpaka anawaambia watu. Lakini majibu siyafanyaje? Sipati, yani ndio hivyo ehe. Lakini baada ya kukaa siku tatu nne akaniingiza tena kule, kuniingiza tena nikaja nikaona vile vitu live.
Ah, vile mambo vilikuwa vinaongea au
Vile vitu vilikuwa vinaongea, nimeona live. Nimeona kulikuwa kuna nyoka mkubwa, nyoka mkubwa sana alishuka, yani katoka kwenye kona ya paa, akashuka kwenye ukuta, ukuta mpaka chini. Kilikuja kijitu, yani sijui nikuelekeze vipi, kijitu kifupi kifupi, yani vile vijitu unaviona kabisa kikubwa, lakini kinini kifupi, yani unamwona kama ukasema kama mtoto da hivyo wala wachekechea hivi labda, lakini ni mkubwa, ukimwona uso wake ni mkubwa, lakini chenyewe ni kifupi.
ndo vimsukule hivyo?
Ndio sijajua kijitu hicho. Na mtu mwingine ana urefu yani hadi lile paa lile analishikilia kabisa hivi, tuseme, ushaelewa? Basi ndo akafika pale, ehe, tumefika, ulikuwa unataka kutuona, tumefika.
Mimi kusema kweli lazima niogope kwa sababu watu wajui, yani kama unaona kwenye movie vile. Vile watu wanashuka tu baa, hujui wametokea wapi ghafla, lakini unaona. Nikastuka kusema kweli, nikamwambia nyinyi wakina nani? Wakaniambia sisi ni waungwana. Kwa hiyo inabidi utulie, na mpaka sisi tushafika hapa ushatuona kana kwamba sisi tushakukubali wewe, tumekutazama, tumekubali. Kwa hiyo wewe una uwezo ukawa mtumishi wetu kama alivyokuwa wewe mwenzako. Huyo mwenzako yani haruhusiwi kuoa mwanamke wa aina yoyote zaidi ya mwanamke wanaoendana nini? Wanaoendana nyota.
Nyota.
Kwa hiyo wewe ulichukuliwa na kuletwa katika nyumba hii kama kazi. Kama kazi. Mimi nikaanza kuteseka, mimi nikaambia hapana. Mimi sitaki, nikaanza kukataa mle mle, mimi sitaki. Nikaanza kumlaani shetani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, mimi sitaki. A'udhu, wale wakamwambia mtoe mwanamke wako. Mtoe, nikatolewa nje. Kutolewa mpaka nimefika nje nikawa nimezimia. Kuzimia na kuja kushtuka baadaye nipo tu kitandani. Nipo kitandani, mume wangu ananiambiaje? Ulikuwa umelala ndio sasa hivi unaamka. Kwa hiyo yale yote uliyoyaona usimhadisie mtu wala kumsimulia mtu. Hiyo ni siri yako, na wewe tayari ushakuwepo miongoni mwa watu wangu. Kwa hiyo humu ndani hakuna kutoka, hamna kuelekea kokote, na wala sihitaji stori hizi azijue nini mtu yeyote, na akisikia mtu yeyote zitakudhuru. Nami nikawaza nikasema, ee Mungu wangu, hii dhahama gani? Nyumbani nimetoka juzi, leo hii nawaelezea nini wazazi wangu? Nawaambia nini? Ee Mungu nisaidie. Sawa, katika kukaa siku ya pili ya tatu, katika ile hali ya kuwaogopa wale watu, katika ile hali ya kuwaogopa watu huku na huku, kuwaogopa sana watu, yani huku na huku, vile vitu sasa vikawa vinajitokeza. Kumbe vile vitu tunatakiwa tuishi navyo. Yani vile vilijificha tu kwa sababu ya mimi ni nini? Ni mgeni. Shanaelewa eh? Tuishi navyo, nianze.